Karibu tena tujifunze, na leo tutajifunza kuhusu kilimo bora cha nanasi. Kwanza kwa kawaida unachotaka kufahamu ni kwamba nanasi ni zao la kitropikia ambalo linaweza kuliwa likiwa bichi, I mean likiwa limeiva au likapikwa au likatengenezwa kuwa kama juisi. Na pia nanasi ni zao ambalo lina kiasi kikubwa sana cha vitamin A na vitamin B, na asili yake ni kule nchini Brazil pamoja na Paraguay. Kwa hapa nchini Tanzania, nanasi ni zao ambalo linafanya vizuri katika ukanda wa pwani, japo na mikoa mingine na inafanya vizuri pia, mfano Bagamoyo, Kibaha, Tanga, Mtwara, Lindi, Geita na Mwanza. Huko ndio nanasi analimwa kwa wingi sana. Hali ya hewa inayotakiwa kwa nanasi, kwanza nanasi inafanya vizuri sana katika eneo lenye mwinuko wa nyuzi joto, I mean 1750, I mean mwinuko kutoka usawa wa bahari, na pia inafanya vizuri sana katika eneo lenye nyuzi joto 18 degree centigrade hadi nyuzi joto 35 degree centigrade. I mean. Udongo unaofanya vizuri sana katika kilimo cha nanasi ni udongo ambao uko tifutifu usiotuamisha maji, afu uwe udongo wa kichanga. Lakini pia pH inayotakiwa katika kufanya kilimo bora cha nanasi ni pH 5.5 hadi 6.0. Unachotakiwa kufahamu kuwa udongo wa mfinyanzi haufai kabisa kwa kilimo cha nanasi. Kwa hiyo unapoanza kulima kilimo cha nanasi ni muhimu sana kuzingatia kwamba udongo aina hiyo. Na katika kuandaa shamba, kwanza shamba inatakiwa litifuliwe kwa kina cha sentimita 30 hadi 45 kwenda chini. Na kilimo cha nanasi huwa kinafanya vizuri kwa njia ya kusesa. Kwa hiyo unaweza ukachimba udongo wako na ukausesa vizuri, afu pia ukaacha nafasi 30 cm kati ya, I mean 60 cm kati ya mstari kwa mstari na sentimita 30 kati ya mche hadi mche. Hiyo ndio spacing ambayo unaweza ukaitumia katika kilimo cha nanasi. Lakini pia licha ya kuandaa tu shamba hivyo, pia unatakiwa kuweka mbolea ya kutosha, kwa sababu kama tunavyofahamu zao lolote ile linatakiwa ili lifanye vizuri ni lazima liwe lina udongo mzuri na udongo wenye rutuba. Kwa hiyo unaweza ukatumia mbolea ya kuku kwa tani 10 hadi 15 za mbolea kwa hekta moja. Na kila shimo uliochimba kwa sababu ya kupanda nanasi unaweka viganja viwili vya mbolea ya ng'ombe. Kwa hiyo unatakiwa kuzingatia hicho pale unapoandaa shamba lako kwa sababu ya kilimo cha nanasi. Upandaji, na ili ufanye vizuri katika kilimo cha nanasi, kwanza unatakiwa, kuna vitu ambavyo unatakiwa vizingatie, kwa sababu kama tunavyofahamu kilimo ni combination ya vitu vingi: udongo, maji, eneo, mtaji. Kwa hiyo ili upande vizuri lazima kuna combination ya vitu vingi ambavyo vinavitaja hapa, ndugu mpenzi mtazamaji. Kwanza unatakiwa kuchagua chipukizi zuri sana ambalo utaitumia katika kupanda, na unatakiwa kuzingatia chipukizi ambalo linaonekana kuwa na umri mdogo. Usichague machipukizi ambayo tayari yamekwisha komaa. Kisha ukishachagua chipukizi unatakiwa uliweke kivulini, yani uyatunze vizuri kivulini kwa siku 3. Ina maana liwe kivulini. Hiyo itasaidia sana katika hii chipukizi kutengeneza mizizi mapema. Na pandikiza, unapoanza kupandikiza shambani kwako, pandikiza mwanzoni mwa masika. Ina maana pale mvua zinapoanza kunyesha ndio muda sahihi sana wa kupandikiza. Na unaweza ukatumia machipukizi 50,000 kwa hekta moja. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni wapi unaweza ukapata mbegu hii nzuri. Lakini kabla ya kupanda, kama tunavyofahamu nanasi pia huwa na wadudu ambao wanapenda kushambulia. Kwa hiyo kabla hujapanda machipukizi yako ni muhimu sana kuyazingatia, kuyaweka kwenye dawa. Na unatakiwa kuweka dawa kwa muda wa dakika 25 kabla ya kuipeleka shambani. Na hizo dawa ambazo unaweza kuzitumia, ndugu mpenzi mtazamaji, ni Diazon na Fetain. Hizo ndio dawa ambazo unaweza ukazitumia na zikakuletea matokeo mazuri. Kwa hiyo kabla hujapeleka shambani kwako ni muhimu sana kufanya hiki kitu. Lakini tunaingia katika palizi. Kama unafahamu kwamba nanasi ni moja ya zao ambayo inapenda sana kushambuliwa na wadudu. Kwa hiyo unaweza ukapalilia, fanya utaratibu wa kupalilia mara kwa mara. Na kitu kizuri kwa kutumia katika kupalilia, huwa mara nyingi tunatumia jembe la mkono. Hiyo itaepusha sana katika kuikatakata mizizi, kukatakata mashina. Kwa hiyo itasababisha kupunguza hasara. Na unaweza na Unaweza ukafanya, ni muhimu sana kufanya palizi hii mara kwa mara, mara kwa mara pale unapoona majani yameshazidi shambani kwako, ni muda sahihi wa kufanya palizi. Lakini mbolea, kama tunavyofahamu kwamba kama nilivyosema mwanzoni kwamba unatakiwa kuweka mbolea ya kuku pamoja na mbolea ya ng'ombe kiasi cha viganja viwili kwa kila shimo. Pia ni muhimu kutumia mbolea ya kupandia ambao katika hiki kilimo cha nanasi na vilimo vingine pia NPK ndio ni mbolea nzuri ambayo tunaitumia katika kupandia. Kwa hiyo unaweza ukaweka gramu 50 hadi 70 wakati wa kupanda kwa kila shina unaoweka au kwa kila shimo. Na unarudia tena baada ya miezi mitatu unarudia kwa gramu 85 kwa kila shimo. Kwa hiyo ukifata hivyo utaratibu huo, ndugu mpenzi mtazamaji, utajikuta unapata mazao mazuri, pia unapata matokeo mazuri. Lakini pia katika uvunaji, nanasi huanza kukomaa pale na kuwa tayari kwa kuvunwa inapofikisha miezi 18 hadi 24. Pale katikati hapo huwa ndio tunavuna, na inategemea na mbegu pamoja na eneo lako na management pia. Kwa hiyo unapoanza kuvuna pia unaweza kukadiria kwamba ni miezi 18 unatakiwa kuvuna. Lakini pia unatakiwa kuvuna pale unapoona vile vikonyo vimeshabadilika rangi na kuwa kama rangi ya dhahabu. Huo ndio wakati wa kuvuna, inaashiria kwamba nanasi lako limekwisha komaa. Kwa hiyo unaweza ukafuata hizi taratibu ili kupata matokeo mazuri sana ya kilimo chako. Bila shaka mpenzi mtazamaji, umejifunza mengi. Ili kuipata somo hili vizuri na kujifunza zaidi kwa kutazama mwenyewe, unaweza kupitia katika blog yetu kama ilivyoandikwa hapo chini www.tanzanianakilimo.blogspot.com, ukajifunza zaidi kwa mapana na marefu. Pia ukakutana na video nyingine nzuri ambazo zitakupa mafundisho mengine. Pia usiache kusubscribe channel yetu, uliza swali hapo chini kwenye comment ili kujifunza zaidi. Asante, naitwa Imani Rubaba.